Wenye tulikuwa tunakuja kufungulia hii ofisi ya Assistant County Commissioner. Sisi kama wakaaji wa hapa town tumekasirika sana, ama tumeona hiyo maneno ikiwa vibaya sana, kwa sababu ya kufungulia wenye nyumba tunakuta hawako. Kwa hivyo tumelaani hiyo kitendo ya kupiga simu wenye tunafungulia hii. Si hii nyumba imejengwa na pesa za serikali, na ni muhimu sana wangefika ndio at least wapokee funguo.
Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo kwa hii video tunataka kuweza kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na Ndindi Nyoro, ambapo siku ya jana Ndindi Nyoro aliweza kupitia wakati mgumu, ambapo Ndindi Nyoro alikuwa na hafla ya kupokeza mjengo ya ofisi ya chief pale Murang'a. Then wakati alikuwa na hiyo hafla pale Murang'a ya kupokeza ofisi, kwa sababu CDF ilijenga ofisi ya chief. Ilikuwa chief ama ni ya, yeah, I think ni ya chief. Yes, ni ya chief hiyo ofisi. But ni ofisi tu kubwa kama vile mnavyoona hapo kwa screen yenu hapo. Unapotazama kwa screen hapo, hiyo ofisi unaona ni ofisi tu mzuri. Ilijengwa na CDF, pesa za CDF hiyo ofisi ilijengwa na. So wamejenga hiyo mjengo, imekuwa ikiendelea, mwisho imekamilika. So siku ya jana ilikuwa handover kwa chief wa hiyo area na kadhalika tu ni hiyo ku handover kwa administrator. So kukawa tu na hafla kubwa hapo ile ya handover. Then ilikuwa inatarajiwa wale government official wataweza kuhudhuria kwa hiyo hafla ya ufunguzi na ku handover hiyo ofisi. But cha kushangaza, government officials wa Murang'a waliweza kususia hiyo hafla. Cha kushangaza, mpaka county commissioner wa Murang'a County aliweza kususia hiyo hafla. Cha kushangaza zaidi, mpaka hata deputy county commissioner aliweza ku abstain hiyo ama kususia hiyo that function. Even pia chief wa hiyo chief mwenye ingefaa sasa apewe hiyo ofisi pia aliweza kufanya nini? Aliweza kususia hiyo hafla. Cha kushangaza zaidi, mpaka polisi, hakuna polisi alikuwa pale. Yaani ilikuwa tu wale official wa CDF na Ndindi Nyoro na watu wake hapo tosha, na wananchi ndio waliweza kuhudhuria hiyo hafla ya ufunguzi na ku hand over hiyo ofisi ya CDF pale Murang'a. Kimani Ichung'wah ama sorry, Ndindi Nyoro na wandani wake walikuwa na haya ya kusema.
Na ndio mimi mkanieleza mkinilea, ni vizuri na heshimu watu wote. Na ndio maana hata muhula yangu ya kwanza, hata kama tulifanya siasa ambayo ilikuwa very high octane, hata kama we were criticizing government, nilijaribu sana nisitukane mtu. Criticizing sio kutukana, sio. Na kwa hivyo hata saa hii mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Mimi nitaendelea kuheshimu kila mtu, naheshimu kila mtu, na mimi sina shida na mtu. Mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu. Na kana hiyo pia haitakumbukwa miaka ambayo inakuja. Ile itakumbukwa ni ile kazi ambayo tunafanya. So mimi nitawauliza kwa heshima, muendelee kutushikilia. Na mimi nawashukuru, najuanga mnanishikilia na najuanga mnaniombea. Kwa sababu mimi hapa duniani, let me tell you, kama watu wangu, wazazi wangu na my brothers and sisters, kwa hayo mambo yote ambayo inafanyika na hata ile ingine itafanyika, ni mingi inafanyikaga katika nchi.
I always know one thing ambayo iko kwa roho yangu, that Ndindi Nyoro is nothing bila baraka ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo mimi kama kuna kitu inanipeanga confidence to do the right thing without minding anything else, pia ni maneno ya kujua ya kwamba nguvu yote kwa hii dunia inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na kwa hayo vile tu maneno nimeeleza hapo beleni, we conduct ourselves na heshima kwa kila mtu, we conduct ourselves bila kurushiana maneno. If we have kurushiana kitu, turushe maendeleo ambayo itaonekana na isaidie wananchi. Na sisi tutaendelea namna hiyo. Ile programu yote iko inaendelea, mambo yetu yote, najua Mungu atatujalia hata tufanye mengi. Na mimi vile nilisema jana, nashukuru kwa ile nafasi nimekuwa nayo hapo beleni. Nimepewa na Wakenya nafasi, wakanipea nafasi nikatumikia katika pale nilikuwa, na mimi kwa roho yangu sina maneno ya chuki na sina any hatred na sina mambo ambayo ni ya kunikwaruza roho. Mimi sina. Na hata yule amechukua hiyo kiti pia ni Mkenya, mimi namtakia kila laheri. Na kwa ile ujuzi nimekuwa nayo kwa hiyo kiti, kwa hiyo miaka nimekuwa hapo michache, Mungu akinipea nafasi, hata mwenye amekalia kiti akiniuliza hapa kuna edanga aje, mimi namueleza kiroho safi. Kwa sababu mimi sitaki kuwa mbinafsi, kwa sababu whatever we would want to do, whatever I may want to do, all our ambitions and aspirations, everything we seek to do, haiwezi fanyika bila baraka. Na kwa hivyo bariki wengine, wewe achilia maneno, ukae mtu free bila maneno mingi kwa roho, fanya kazi, Kenya iende mbele namna vile inastahili. Sasa hii ambayo tumekuja kulaunch siku ya leo hapa, na mnaiona hapa ni maridadi.
Sasa wenye tulikuwa tunakuja kufungulia hii ofisi ya Assistant County Commissioner. Sisi kama wakaaji wa hapa town tumekasirika sana, ama tumeona hiyo maneno ikiwa vibaya sana, kwa sababu ya kufungulia wenye nyumba tunakuta hawako. Kwa hivyo tumelaani hiyo kitendo ya kupiga simu wenye tunafungulia hii, si hii nyumba imejengwa na pesa za serikali, na ni muhimu sana wangefika ndio at least wachipokee funguo. Hauna matitirie ni mwame.
Saizi kazi yake ndio inajiongelea mahali penye atasema tuende tutae. Lakini kitu yenye inatusikitisha sana, mimi kama mwananchi, mimi kama mkazi wa mjini, na ni jambo linanikera sana kwa roho. Mfano siku kama ya leo tumekuja kufungulia ofisi hii ambayo imetengenezwa na pesa za wananchi, si ni pesa zetu, si ni tax yetu? Na ofisi hii tumekuja kupatia ya administration, lakini kila mmoja wetu hapa awezaona, tukiangalia hapa mbele kuna administrator hata mmoja? Good question, why? Lakini hatuta fault administrators wetu. Tunajua kazi zingine ni ukiambiwa fanya hivi unasema yes sir, si ndio? Kuna kazi ukipatiwa order unasema yes sir. Sasa swali ni katika jambo la maendeleo, mbona jambo la maendeleo liletwe mambo kama hayo? Mbona tusitofautishe siasa na kazi? Ndio maana walisema waliosema siasa mbaya, siasa mbaya. Kwa hivyo sisi kama wananchi haswa hapa mjini tuko very disappointed, tumeshangaa, tunaumizwa na mambo kama hayo ambayo yanaendelea, hadi tunakuja hapa kufungua ofisi, inafunguliwa, nani anapewa? Wameambiwa msikuje. Si makosa yao, hizo ni order zimetoka from above, si ndio? Kwa hivyo sisi jambo tutasema ni kuwa asante sana mheshimiwa vile ulikuja na ulikuja ukaifungua, kwa sababu huu mjengo Huu mjengo si wa huko juu, huu mjengo ni wa watu wa wapi? Watu wa mjini, ni ya watu wa township, ni ya watu wa Murang'a East, si ndio? Hapa ni services, hapa ni services tutakuja kupata, tutakuja kusaidika na hizo services. Kwa hivyo yangu kama kijana hapa ni kuwakaribisha wageni wetu, kumwambia mheshimiwa, do more. Mwenye ataumwa kwa sababu unafanya kazi na nyongwe na kiwaru, si ndio? Mheshimiwa usiwawe, we are here for you the way you've been here for us. Wewe tuambie tu tuende hivi, tutaenda. Ni wetu tunakungoja. Kwa majina ni Ali Ali.
Kwamba tunajua sasa mumeanza kuhangaisha mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro. Simu imetoka Nairobi ati akikuja kufungua ofisi ya ACC, the administration wasiwe wamefika kwa hii eneo. Sijui ni makosa, lakini tunawaelezea wamlinde wakose kumlinda, sisi tuko na yeye, si ndio? Wakati mwingine waligusa mtu, lakini sasa wamegusa eneo. Etiguo riu hindi ĩngĩ mahutĩtie mũndũ, no rĩu nĩ mahutia kĩ? Mahutia nyũmba. Koguo ithuĩ tũmere ũrĩa hinya Ndindi Nyoro athiũrũrũkire bũrũri-inĩ ehothete, nĩ wĩtĩkĩre mamũhe gĩtĩo. Na twĩre mheshimiwa Ndindi Nyoro no korwo ndararirikana mũthenya ta wa ũmũthĩ, thikũ igĩrĩ hĩtũku, nĩguo mũthenya ũrĩa anyitĩtwo na anyitĩirwo harĩa mũrĩmo mũthenya ta wa ũmũthĩ. Koguo macio nĩ makinya ma mũndũ mũrathi. Kwa hivyo tuwaambie sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro na nyuma yake hatung'otoki hata kidogo, si ndio? Sisi tuinue mikono hivi tumbariki, tumbariki Mheshimiwa Ndindi Nyoro athiĩ na mbere na wĩra na no tũmũnyitĩrĩire. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Asanteni sana.
So our government ama county government official wa Murang'a wakati walisusia hii hafla, pia vile vile chiefs, county commissioner, deputy county commissioner na wale viongozi wote, hiyo rank yote ya serikali hawakuhudhuria hiyo mkutano, waliweza kususia. Na inasemekana kuwa wale leaders wa Murang'a County waliweza kutoa notice kwa hao viongozi wa ngao, hao viongozi wa ngao wasijaribu kuhudhuria hiyo hafla kwa vyovyote vile. Waliweza kuwapea orders wasijaribu kuhudhuria pale. Leaders wa Murang'a waliweza kutoa hiyo order kwa hao chiefs, police, county commissioner, deputy commissioner na wale wengine wote wahusika wasiweze kuhudhuria hiyo hafla. Hiyo inatokea baada ya kindumbwendumbwe yenye inaweza kuendelea ya baada ya huyu Ndindi Nyoro kuweza kuondolewa kwa ile kamati, kukuwa mwenyekiti wa kamati ya budget. So Ndindi Nyoro aliweza kuondolewa kwa hiyo cheo na wakaweza kureplace yeye na yule MP ni Atandi, I think ni Atandi aliweza kumreplace yeye. So Ndindi Nyoro amekuwa akijaribu, wananchi wamekuwa wakijaribu kumtaka atoe next move yake ni gani, na hapo jana aliweza kukutana na waandishi wa habari na akaongea mengi, but aliweza kuepukana sana na hiyo mjadala ya kuweza kutoa next move yake ni gani. Atasalia bado kwa UDA, a fight within, ama ata quit UDA na move kwa side ya Rigathi Gachagua, ama ataform chama chake. So haya ndio mambo watu walitarajia Ndindi Nyoro ataweza kutoa kwa ile speech yenye alitoa siku ya hapo juzi, kuweza kuclarify, kutoa mwanga zaidi, but hakuweza kufanya nini, kufanya hayo yote. Pia vile vile walikuwa wanatarajia labda atamwelekezea vijembe vya maneno Rais William Ruto, but pia bado hakuweza kufanya hivyo. Wakataka ajibu zile shutuma zenye Junet na Kimani Ichung'wah waliweza kumwelekezea pale bungeni, ndio wapate nafasi ya kuweza kumng'oa kwa hiyo mwenyekiti wa kamati ya budget, but still bado Ndindi Nyoro hakuweza kuzungumzia haya yote. So haya mambo yote yanakuja hivi ili kuweza kumfanya nini? Kumponda huyu Ndindi Nyoro kisiasa. Na kutokana na hayo, tunataka tuweze kusikiza sauti ya Kimani Ichung'wah na Junet walipomzushia Kimani Ichung'wah, walipomzushia Ndindi Nyoro.
Let me be on record, it will not be business as usual. This House will not sit back and allow members who sit in the Budget and Appropriations Committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans. Because All these 349 members come here to represent people. They come here to seek and lobby for resources to go back to their people. That is why the people of Vihiga are crying today. It is sad that you would find in a county that was to benefit from public participation, a national polytechnic in a county that was slated to benefit for public participation, getting a meager 10 million shillings.
But Mr. Speaker, what has been happening the last 2 years in the Budget and Appropriation Committee of this House, Mr. Speaker, borders criminality. If we lay bare, Mr. Speaker, those things, as has been discussed in the retreat we had of the leadership in Naivasha and also in the House Business Committee, Mr. Speaker, those issues, those atrocities, Mr. Speaker, cannot be shied away from talking about, Mr. Speaker. Mr. Speaker, how on earth can one county have an allocation, budget allocation of 12 billion shillings, and a whole region has 60 million shillings, Mr. Speaker? What kind of country are we living
Kabla tujaendelea, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe, na vile vile na kuomba watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze ku like. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kuweza kusupport hii channel. Tuendelee. So jinsi mnavyomsikiza hivyo, mimi niko na haya ya kusema mambo kadhaa. Jambo ambalo nataka kuweza kuongelea hapa kuhusiana na haya mambo yote yenye yanaweza kumkumba huyu Ndindi Nyoro. Kwa saizi Ndindi Nyoro wanataka ile nafasi ya kuweza kumtenga. Kwa sababu saizi unajua Mount Kenya imekuwa very slippery, kuna high tension huko, kuna ile nyuzi joto la kisiasa linaweza kupanda kule. So hii ni mbinu yenye wanataka tu kumdhalilisha huyu Ndindi Nyoro, kwa sababu hii ofisi Kimani Ichung'wah hii ofisi Ndindi Nyoro, sorry, hii ofisi Ndindi Nyoro hakuweza kuunda kwa pesa zake, ni pesa za mlipa ushuru, ni pesa za CDF. So hii ni mbinu ya kuweza kumtaka kumdhalilisha huyu Ndindi Nyoro, ili kumdhalilisha Ndindi Nyoro ili kumponda kisiasa, kwa sababu hii sio pesa zake zenye ameweza kufanya nini, sio pesa zake zenye ametoka mfuko, ni pesa za mlipa ushuru. Na hii ni mradi yenye ameleta pale kwa pale Murang'a, ili mradi yenye pata nafasi mzuri ya kufanya kazi ili kutoa ile services kwa mwananchi. So hii ni jambo ambalo linafaa wapigie makofi kwa sababu ni maendeleo ameleta. But wewe kama kiongozi ukifuata orders ya above, zile orders za above, unakuja unaanza kususia hiyo mkutano, then unaonesha nini, jambo gani unajaribu kuonesha? Kwa sababu hii ni ofisi wamekuletea, na kama ingekuwa hii ofisi ingeundwa then bado wangazidi kulalamika. But sasa hii ofisi imeundwa, imewekwa pale, ni wewe tu unakuja wakupatia kifunguo ndio hiyo ofisi, then unasusia kwa kufuata mambo ya orders from above na kukuja kufuata hiyo na kususia hiyo hafla. Then after hapo wamefungua, kumaanisha sasa hawatafanyia kazi kwa hiyo ofisi, wataenda wajitenge na hiyo ofisi, waanze kufanyia waanze kuhudumia wananchi pale pale nje. Mimi niko nataka kufuatilia nijue watafanyia kazi kwa hiyo ofisi baada ya hapo sasa, ama watafanyia wapi baada ya kususia hiyo hafla. So hiyo ni jambo lingine, jambo la kiupuzi sana lenye hao viongozi wameweza kufanya pale Murang'a, kwa sababu hiyo ofisi ni kwa manufaa ya mwananchi pale, kuserve mwananchi pale. So hao ukijaribu kuleta zile siasa za ubabe, nani ndio mwenye nguvu na mwenye nguvu mpishe, then hiyo haitaonekana vizuri kabisa. Then wanamaanisha sasa, okay, vile walisema hiyo pesa Ndindi Nyoro aliweza wakati alikuwa chairperson wa budget akaweza ku allocate pesa mingi zikaenda kwa eneo bunge lake. So sasa inamaanisha hiyo mradi ni haramu. Hii ni wivu. Au viongozi wameona wivu kwa sababu Ndindi Nyoro anafanya kazi mzuri pale Murang'a County, Murang'a, eneo bunge la Murang'a. Na wakati anafanya hiyo kazi mzuri, watu wanaona hiyo kazi. Ndipo sasa hizi Ndindi Nyoro yuko na umaarufu sana, na si tu Murang'a bali Kenya mzima ako na umaarufu. So hao viongozi wanaona wivu kwa sababu Ndindi Nyoro anafanya kazi mzuri, ndipo sasa wanaanza kususia hiyo maneno. Wakasusia hiyo hafla kwa sababu wamezoea, wanataka tu mwananchi azidi kusalia kwa uchochole, ndio bado wazidinge kukuja tu kuombea kura kwa hiyo uchochole ya mwananchi. Baada ya miaka 5 wanakuja na mwambie tutawaletea hapa, tutaunda chief camp hapa, tutafanya nini, tutafanya. Wakishapigiwa kura wanaenda. So Ndindi Nyoro amekuja kukill hiyo daraja yenye wanasiasa huwa wanapitianga. Amekuja kuiondoa hiyo daraja. Ndiposa wanamuonea wivu kwa sababu anachanua wananchi mawazo na kuwafungua mawazo. So ndio wanamuonea wivu. Ndiposa unaona wanafanya maneno yenye wanafanya. Na mwisho credit inaenda kwa Ndindi Nyoro kwa sababu kama hao walisusia hiyo hafla jana, na ni hafla sio Sio nyumba ya Ndindi Nyoro ama familia yake, hapana. Hiyo ni jengo la serikali wameweza kulifungua ili kufanya nini? Kuserve wananchi, wananchi wapate better services. Then wewe unakuja huko unafuata order from above, unakuja unasusia hiyo hafla, na in fact unasusia hafla na ni ofisi yako wanakufungulia wewe. Hiyo order ni yenye wanga disobey hiyo order, na hao waende wafungue hiyo ofisi, wajumuika na MP wao wafungue hiyo ofisi. Ingelikuwa ni vizuri, kwa sababu ukijaribu kuangalia hiyo ofisi ni ofisi nyingine smart sana. Na Ndindi Nyoro ameweza kufanya kazi kubwa kule. Ukiangalia zile mashule huko ameweza kuziweka cabros, ameweza kuunda hizo barabara huko, kuna lami kila mahali, kuna lami. Yani amefanya kazi mzuri kwa hiyo eneo bunge. So hii ni sawa na ile county government, sawa na serikali kuu, wanajaribu kumponda huyu Kimani, huyu Ndindi Nyoro ili aonekane kiongozi mbaya, kiongozi mfisadi, kwa sababu wanajua, but unajua hiyo narrative hata haiwezi husika, kwa sababu wananchi wanajua Ndindi Nyoro sio mfisadi. At least ameonyesha maendeleo, kwa sababu wananchi saizi wanataka yule kiongozi mwenye anaonyesha maendeleo than yule kiongozi mwenye tu ni kuongea mdomo tu, lakini hakuna chochote unaweza kiona. So Ndindi Nyoro tumeona hiyo maendeleo, tumeona amefungua hizo mijengo zote, tumeona akifungua, tumeona maendeleo yake. Then sasa mtu akikuja hapa aanze kususia hiyo hafla kwa sababu ya kisiasa, mambo ya kisiasa, tunyime wananchi services kwa sababu ya ubabe wa kisiasa, then haita make sense. So hapo au viongozi inafaa washutumiwe, inafaa waone aibu kabisa. Hiyo sio jambo mzuri kabisa yenye walifanya siku ya jana kuweza kususia hiyo hafla.